Simulizi hii inaitwa KIAPO, ikiwa leo ni sehemu ya 13. Mtunzi na msimuliaji wa simulizi hii, jina langu ni Pascal A. Capella, au unaweza ukaniita Maganga Mjomba, Jomba Jomba la Watanzania. I am a boy maboy from Ng'ambo Unyamwezini, Tabora, Tanzania. The African King for everybody. Na mahala popote pale duniani muisikiapo sauti hii, mjue kabisa mnaisikia sauti ya Maganga, na sauti ya Maganga ni sauti ya mjomba, sauti ya mjomba ni sauti ya mama. Hivyo mimi kama mama nimekuja kuipaza sauti yangu kwenu wanangu, na waombeni sana kwa utii, muweze kuitii sauti yangu. KIAPO ni jina la simulizi inayoitwa KIAPO. Ila kabla sijaanza kukusimulia na simulizi hii, kwanza nianze na neno. Iko hivi: ukipandacho ndicho utakachokivuna. Akipandacho mtu ndicho atakachokivuna. Kamwe mtu awezi kuvuna kile ambacho hajakipanda. Na siku zote dhuluma huwa haidumu. Mtu ukimdhulumu kitu mali chake, nikwambie tu kwamba ukweli ni kwamba hicho ulichomdhulumu mwenzako hautadumu nacho. Na siku zote auaye kwa upanga naye pia atakufa kwa upanga. Wanasayansi wamekuwa wakituambia kwamba dunia huwa inazunguruka na pia dunia huwa ni duara. Inawezekana ni kweli kabisa dunia ikawa ni duara, na pia inawezekana ni kweli kabisa dunia ikawa inazunguruka, kwa maana hata binadamu huwa wanazunguka sana. Binadamu huwa nao wana tabia ya kuzunguka. Binadamu ukiwa nao karibu wataonesha kuwa wanakupenda na wanakusemea vizuri, lakini binadamu ukiwa mbali nao watakuzunguka na wataanza kukusema vibaya. Leo binadamu wanaweza wakawa wanakujua sana, wakasema wanakujua mbele ya mjumbe, lakini hao hao binadamu kesho watasema hawakujui mbele ya mwenyekiti. Leo binadamu wanaweza wakasema wanakujua mbele ya mjumbe, lakini kesho wakasema hawakujui mbele ya mwenyekiti. Ukipata pesa ni bora ukawekeze kwa Mwenyezi Mungu, utavuna hekima pamoja na ufalme wake wa mbinguni. Lakini ukiwekeza kwa hawa binadamu utavuna madharau pamoja na kusemwa vibaya. KIAPO ni jina la simulizi inayoitwa KIAPO. Hii sasa ni sehemu ya 13, ambapo ile sehemu ya 12 tuliishia wakati ule ambao Baharia ni miaka mingi sana alikuwa hayupo nyumbani, lakini sasa amefika nyumbani na kupewa taarifa kwamba babu yake ambaye ni kipenzi chake amelazwa hospitalini. Kesho yake Baharia anafika Kitete Hospital ili kumtazama baba yake, ili kumtazama babu yake akiwa na Salome. Baharia anamkuta babu yake akiwa anakaribia kulizamisha jua la magharibi. Babu yake na Baharia aliongea maneno machache tu kwa mjukuu wake kama husia, kisha mzee wake alifariki papo hapo. Yaani hata kabla mjukuu hajamfahidi vizuri babu yake, lakini babu huyu akawa amefariki papo hapo. Lakini tukirudi nyuma kidogo, kabla babu yake hajafariki, babu yake Aliacha husia, amemwachia husia kwamba Baharia pamoja na Salome kwamba wawe mke na mume, kwa maana babu huyu alimuona Salome nyota yake ikiwa inang'ara sana akiwa pamoja na Baharia. Lakini kibaya zaidi, Salome pamoja na Baharia hawakuwa wapenzi, bali Salome alimsaidia tu Baharia kwenye treni kama msamaria mwema, wakati ambao Baharia amekamatwa na matiti kwa kosa la kumanda vaku kwenye treni, yani kupanda kwenye treni bila kuwa na tiketi. Swahiba, ukisikia sentesi inasema kwamba dunia simama nitelemke, yamenishinda ya dunia, ndo hii ya leo sasa kwa Baharia. Hapa ni msibani, wachungaji wameweza kukusanyika na kuitikia wito wa kumsindikiza mmoja kati ya aliyekuwa hai kabla ya leo kufariki na kuufuata umauti wake. Mzee Chabutwa amelala katika jeneza na taratibu zote za mazishi zikiendelea, huku viongozi wa dini wakiendeleza sala pamoja na maombi, ndugu, jamaa na marafiki wakiwepo msibani. Lakini huku kwenye moyo wa Baharia ni maumivu moyoni pamoja na machozi machoni, pia maneno mengi mdomoni mwake.
Babu yangu, mzee Chabutwa, hivi ni kweli umekufa mzee Chabutwa? Da, yani umekata moto mzee Chabutwa, ina maana ni kweli umekata moto? Sasa ndo nini sasa? Ni nani aliyokuambia udanchi? Nani aliyokuambia udanchi mzee Chabutwa? Mzee Chabutwa, ni wewe pekee ndiye uliyekuwa ukinikubali sana na ukisema kwamba mimi ni mjeshi wako. Sasa ulisema mimi komando wako, kwa nini umekufa na umemwacha komando wako analia? Kwa nini umedanchi? Najua kabisa ndugu wengine hawanikubali kabisa kutokana na tabia yangu ya uvuta bangi, lakini wewe mzee Chabutwa umesimama na mimi katika wakati wote. Mzee Chabutwa, babu yangu mzee Chabutwa, umedanchi. Kwa nini umekata moto? Umekata moto wewe.
Swahiba, ukisikia Waswahili wanasema kwamba msiba na mwenyewe, basi hii ndo tafsiri yake. Kwenye huu msiba wamegeuka kuwa sinema, wakimtazama kijana huyu, wakimtazama wengine wakimhurumia na wengine wakiwa kama vile sinema kwao. Hapo hakuna mtu wa kumbembeleza wala kumtia moyo kijana huyu Salome, kijana huyu Baharia, zaidi ya Salome pekee.
Pole kaka, punguza, acha kulia. Najua unaumia kaka yangu, najua jinsi ambavyo unavyojisikia kaka yangu, kwa sababu hata mimi mwenyewe ninaujua uchungu wa msiba, kwa sababu nilishafiwa, ninayajua maumivu ya kufiwa. Lakini punguza kulia kaka, nyamaza basi. Najua kabisa una uchungu, pole kaka yangu.
Swahiba, kwenye maisha yako kikikufikia kipengele ambacho kinakachokufanya uwe katika hali ya kulia, lakini ukakosa mtu wa karibu wa kukutia moyo wala kukubembeleza, basi nikwambie kwamba hiyo ni hatua ngumu sana katika maisha, maana kilio na maumivu huwa yanaongezeka mara mbili. Ndugu msikilizaji, simulizi hii inaitwa Kiapo. Ni simulizi nzuri iliyojawa na mengi utakayoyafahamu, mengi utakayoyafahamu ikiwemo vilio, majonzi, furaha, vicheko pamoja na elimu sahihi ya jinsi gani unatakiwa kufuata njia sahihi na mwelekeo salama wa maisha yako. Angalizo ni kwamba simulizi hii ni simulizi ya kufikirika, haina mahusiano kabisa na mtu yeyote yule. Kama ikitokea kufanana kwa majina ya watu, miji, nchi au mazingira, basi ujue vimefanana tu, lakini havina mahusiano. Tukiachana sasa na msibani, sasa wakati huu ninakupeleka aliko Ntahondi. Ntahondi alijidamka asubuhi na mapema ili kuelekea huko katika kata ya Ukwama, ndani ndani kabisa katika vijiji vya ndani, juu na chini ya milima ya ajabu isiyo na mawe, bali ni udongo nata, pamoja na miti ya vichaka, pamoja na miti ambayo imeshakuwa tayari miti mirefu. Hatimaye sasa wakati huu Ntahondi anashuka kwenye bodaboda akiwa na begi lake dogo mgongoni mwake. Ntahondi anamlipa pesa yake huyu bodaboda, kisha boda huyu anaondoka na kumwacha huyu Ntahondi akiwa peke yake katika vichaka pamoja na miti mirefu kwa mifupi, ambapo kwa pamoja ukivichanganya na ukaviita kwa jina moja, basi utaviita msitu. Ntahondi ameanza kutembea mdogo mdogo huku akifuata ramani ambayo inayomuongoza kufika huko aendako. Kutoka pale aliposhushwa na bodaboda mpaka kufikia hapa alikofika, yani Ntahondi ametembea kwa umbali mrefu sana. Hatimaye sasa jua limezama, ikiwa bado yuko chini ya mlima, yani kule alikotoka bado anakokwenda ni mbali sana. Ntahondi sasa wakati huu amechoka sana, tena amechoka kwa kiasi kikubwa sana. Amechoka kwa kiasi kilichompelekea kukaa chini kabisa. Alitoa maji yake kutoka katika begi lake kisha akanywa maji. Ntahondi alishusha pumzi kisha akaanza kujisemea,
Yaani jua limeanza kuzama, halafu huku porini niko peke yangu. Yaani sasa ninaanza kuiona dalili ya kubakwa. Yaani kama nisipobakwa huku porini, aha, basi ujue Mungu ni mjomba wangu. Maana huu msitu wote huu niko peke yangu, kama sio kubakwa ye. Haya, mtoto wa kiume nazalilishwa leo huku. Yaani haya mambo ya kutafuta utajiri kwa nguvu za giza yameanza kunishinda. Yaani huku porini kama nisipobakwa huku, hai haa. Nisipobakwa na binadamu, kama binadamu wenzangu hawatonibaka, basi nitabakwa hata na fisi. Huenda nikabakwa na fisi mtu huku.
Ntahondi ameanza kuingia katika dimbwi la mawazo, mawazo yaliyompelekea kuwa katika mawazo na kuwaza mambo mabaya juu ya maisha yake.
Haya, ninayaona. Hii ni dalili hapa ni kubakwa tu, kwa maana nikiangalia jua lenyewe limeanza kuzama kweli. Ngoja tu niinuke, lakini niendelee na safari, maana naweza nikasema kubakwa, nimekaa hapa naongea kama utani, kaja nikabakwa kweli. Haya, na muha akibakwa ni aibu tena, muha wa kiume haiwezekaniki. Ngoja niinuke niendelee na safari.
Wakati ambao Ntahondi anataka kuinuka, ndiko mbele yake alimuona nyoka mnene kama mkono wa mtu mzima, akiwa mrefu kwa futi 2.5. Ntahondi alishtuka sana baada ya kumuona nyoka huyo machoni mwake.
Nyoka huyo alikuwa ni mkubwa sana kama jinsi nilivyokuambia. Ntahondi aliufia ntamkia wake zaidi ya mbwa koko. Ntahondi alitulia turi kama maji ya mtungini. Moyoni mwake Ntahondi alipatwa na hofu zaidi ya yule msichana bikra ambaye anajiandaa kutolewa bikra yake. Swahiba, simulizi hii inaitwa Kiapo. Ni simulizi nzuri iliyojawa na mengi utakayoyafahamu. Kiukweli nyoka huyu hakuwa kabisa na mpango wowote wa kumdhuru binadamu huyu. Nyoka huyu aliendelea na safari na kwenda zake.
Hii, yaani huyu nyoka amepita bila kunigonga. Hii, yaani nina bahati kweli. Sasa hapa cha msingi niinuke, maana Mungu ameshanisaidia. Sasa hapa niinuke niendelee mbele na safari.
Hapo sasa Ntahondi aliweka begi lake mgongoni kisha akaendelea na safari. Nikukumbushe kwamba ndugu msikilizaji, Ntahondi anakwenda kwa mganga aitwaye Pande la Mtu, na sababu inayomfanya aende kwa mganga ni juu ya lile jini la mali, lile jini lake lililombadilikia na kuwa msichana mzuri, na hatimaye Ntahondi kushiriki naro mapenzi. Alafu asubuhi Ntahondi anashtuka na kujikuta akiwa amelala na ng'ombe kitandani. Sasa Ntahondi alivyokwenda kwa yule mganga wake ambaye anaishi mkoani Tanga, ndiye aliyemtengenezea jini hilo la mali. Basi mganga huyo wa Tanga alimwambia Ntahondi kwamba amekeuka masharti na tayari amekula kiapo na jini hilo, hivyo Ntahondi atalioa jini hilo. Lakini Ntahondi aliomba asaidiwe. Ndipo mganga huyo wa Tanga alimwambia yeye hana uwezo wa kumsaidia, labda aende maeneo ya Njombe katika wilaya ya Makete, kijiji cha Ukwama, vijiji vya mbali kabisa huko. Basi Ntahondi alitoka Tanga na kuelekea huku. Hivyo basi, kwa kuwa mganga huyu wa Tanga hakuwa na uwezo wa kulidhibiti jini hilo, basi alimpa lamani Ntahondi aende mkoani Njombe, wilaya ya Makete, katika vijiji vya kata ya Ukwama. Na hapa sasa Ntahondi ameshafika wilayani Makete na anaelekea katika vijiji vya Ukwama ndani ndani kabisa. Ndugu msikilizaji, simulizi hii inaitwa Kiapo. Ni simulizi nzuri iliyojawa na mengi utakayoyafahamu. Tukiachana sasa na Njombe, na hapa tunaachana na Ntahondi. Na sasa wakati huu ninakupeleka kwa MC Kasegezia ambaye ni mwenyekiti wa kijiji cha Usoke. Saa hizi ni saa 12 za jioni kuelekea saa 1 za usiku. Anaonekana mwenyekiti akiwa anafika nyumbani kwake akiwa anaendesha pikipiki mpya, na kwenye pikipiki akiwa amefunga mfuko wenye zawadi kwa ajili ya mke wake Mama Dura. Mwenyekiti anapofika nyumbani anapokelewa na mke wake mkarimu.
Karibu mume wangu. Karibu sana, pole na safari.
Pole na safari kutuhumayu. He, unafikiri hata nimechoka mke wangu? Sijachoka. Wewe unawezaje kuchoka ukiwa kwenye pikipiki bwana? Sijachoka mke wangu.
Mume wangu bwana. Na mimi utanifundisha kuendesha pikipiki. Siti mume wangu.
Nakwambiaje? Sio tu kukufundisha. Yaani sio tu kukufundisha, nakwambia. Ninakwenda baada ya kuwa tumemaliza kujenga hii nyumba, na wewe ninakwenda kukununulia pikipiki mpya.
Mume wangu jamani. Sasa sisi pikipiki na wanawake, pikipiki bwana, wanawake sisi ni ngumu sana.
Swahiba, simulizi hii imejawa na mengi utakayoyafahamu, lakini kwanza tupate mapumziko alafu tutarejea, si ndivyo eh? Ndio.
Asante.
Kwa zawadi mama, mama huyo.
Nimeyaona mengi huko nilikokuwa, nimejifunza mengi, na huo ndiyo msingi wa kukua. Nawaombeni sana wanangu, mnisikilize, mnielewe, na baada ya kuwa mmenisikiliza na mmenielewa, naombeni muanze utekelezaji kwa vitendo. Wanangu, nawaombeni msijaribu na wala msiache tamaduni zenu, kwani wenzenu wanalia, wanalalamika kwa kuziharibu na kuzipoteza tamaduni zao. Nawaombeni sana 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 mzitunze na mzilinde tamaduni zenu. Na pia nawaombeni msiishie tu kuwalea watoto wenu, bali muwafundishe na upendo wa kujipenda pamoja na kuwapenda wanaowatakia mema. Na pia tena muwafundishe uzalendo wa kuipenda nchi yao. Muwafundishe kufanya kazi kwa bidii, muwafundishe jinsi ya kujitolea kwa ajili ya taifa lao, kwani wakifanya kazi kwa bidii, wakijituma, huo ndio msingi wa mafanikio. Na msingi wa mafanikio ni kupiga vita umasikini.
Asante mama, tumekuelewa. Asante mama, tumekusikia. Asante mama, tutatekeleza. Asante mama, tumekuelewa.
Niiteni Maganga mjomba, jomba jomba la Watanzania. Niko na mwanangu Shaz B, Shaz babako.
He, nakwambiaje yani mke wangu, sio kwamba eti nitakununulia, takufundisha, takwenda nitakununulia ya kwako na wewe. Sasa mme wangu, mapikipiki yenyewe ya wanaume, mimi nitawezaje kweli kuendesha jamani, mme wangu, mke wangu? Acha bwana ushamba wewe wa kijijini. Pikipiki za wanawake zipo na zenyewe zipo kabisa, na tena nimeziona mjini zinauzwa, zenyewe zina kikapu mbele, ni nzuri kweli. Kwa hiyo utaninunulia mme wangu? Wewe mke wangu wewe. Kwa hiyo unauliza nini sasa? Hiyo pigia tu mstari. Usiulize rangi ya mkaa na wakati rangi ya mkaa inajulikana. Takununulia sawa? Sijali bwana. Swahiba, baada ya hawa mke na mume wameongeongea maneno, basi yalipita masaa mengi sana, na hatimaye sasa wakati huu ni wakati wa kulala. Mke na mume wamelala kwenye kitanda kizuri pamoja na shuka nzuri ambazo alizozinunua mwenyekiti huyu MC Kasegezi ya mjini. Ndugu msikilizaji, wakati huu ni wakati wa usiku ambapo mwenyekiti pamoja na mke wake wamelala katika eneo hili la Usoke. Sasa ninakutoa hapa aliko mwenyekiti Usoke na nakupeleka pale pale aliko Kiberiti katika eneo hili hili la Usoke. Kiberiti yeye amekwisha kuwa mwehu kabisa kabisa, ameshakuwa mwehu wa kupindukia. Na sasa Kiberiti amelala nje chini ya baraza akiwa amevaa nguo za kuchanika. Kiukweli, japokuwa Kiberiti amekwisha kuwa mwehu, lakini kwa kweli inatia sana huruma, maana nje ni baridi na pia nje mbu wanamng'ata kweli. Ila wakati huu Kiberiti wakati akiwa amelala nje, basi yalionekana maajabu, na maajabu hayo alionekana yule jini ambaye anayempenda Kiberiti. Yule jini alionekana akiwa anashuka kutoka juu ya mwezi. Kisha baada ya jini huyo kushuka chini, basi jini huyo alimsogelea Kiberiti. Kisha jini huyo alianza kuwa akilia machozi. Jini huyo alikuwa akilia kwa uchungu na maumivu baada ya kumwona mpenzi wake amekuwa mwehu tena akiwa amelala nje kwenye baridi. Jini huyu anasema,
Kwa sasa wewe unateseka peke yako. Kwa sasa wewe endelea tu kuteseka, kwa sababu kwa sasa hivi sina nguvu za kukusaidia kama jinsi nilivyokuagaga mpenzi wangu. Kwa sasa bado niko mwezini nikichukua nguvu za mwezi, lakini baada ya siku 7 nitakuja nikiwa nina nguvu zangu za kutosha, na nitakuja kukusaidia, na pia nitakuja kuishi na wewe kwa sababu ninakupenda sana binadamu. Kwa heri, kwa heri mpenzi wangu Kibiriti, kwa heri.
Kisha baada ya hayo maneno, jini alipaa na kurudi mwezini. Ikumbukwe kuwa, ndugu msikilizaji, wakati jini hilo likiwa linaongea na huyu hayo maneno, Kiberiti yeye hakuwa akisikia, kwa sababu Kiberiti yeye alikuwa amelala. Jini huyu alikwenda zake. Jini huyu aliingiwa na huruma sana, maana jini huyu alikuwa ameagizwa na mama yake ambaye ni malkia wa bahari. Ni Malkia Elizabeth ndiye aliyemwagiza jini huyu aje amchukue Kiberiti na ampeleke baharini kwa kosa la kushindwa kula kiapo. Naye jini huyu alikula kiapo kwamba baada ya miezi 3 atarudi akiwa na Kiberiti na ndoa kubwa itafungwa baharini dhidi ya Kiberiti pamoja na huyu jini. Swahiba, kama jinsi ambavyo huwa ninakuambia mara kwa mara kwamba simulizi hii ni simulizi nzuri sana iliyojawa na mengi utakayoyafahamu. Sasa wakati huu wa usiku ninakutoa hapa katika mkoa huu wa Tabora na ninakupeleka mkoani Njombe, wilaya ya Makete, katika poli ambalo aliko Ntahondi. Ntahondi alifanikiwa kutembea kwa juhudi zake zote na hatimaye sasa wakati huu amefika katika kata hiyo ya Ukwama. Lakini kwa bahati mbaya amefika nyakati za usiku sana. Mida hii ni mida ya usiku wa manane.
Namshukuru Mungu. Namshukuru Mungu nimefika salama. Nimefika salama, namshukuru sana Mungu. Japokuwa ni usiku lakini nimefika.
Wakati ambao Ntahondi akiwa katika furaha pamoja na shukrani kwa Mungu wake baada ya kuwa amefika salama, ndipo kwa mbali alihisi ni kama kusikia sauti ya mbwa wakibweka. Wakati ambao Ntahondi akizitafakari hizo sauti za mbwa, ndipo sauti hizo za mbwa waliokuwa wakibweka walionekana mbwa eneo hilo. Ndipo kwa bahati mbaya kwa mbali Ntahondi alifanikiwa kuwaona mbwa wawili, mbwa walioshiba kweli kweli, wakiwa wanakuja mkuku mkuku eneo lile ambalo aliko Ntahondi. Na ninavyosema kwamba mbwa hawa walikuwa wameshiba, ninamaanisha kwamba mbwa hawa walikuwa wameshiba vyakula vya maana. Huwa wanakula vyakula vya maana, sio hawa mbwa wanaokula mpaka mlenda. Yaani nilishagai kumshuhudia mbwa anakula mpaka msusa. Jamani, wafuga mbwa, unampa kweli mbwa mlenda? Ntahondi alianza kutimua mbio kwa ajili ya kuinusuru roho yake na maisha yake pia. Ntahondi alikimbia we mpaka aliifikia mji mmoja hivi, na kwa bahati iliyo nzuri kwake kuna jamaa mmoja hivi alikuwa akitoka nje kwa ajili ya kukojoa. Basi hapo hapo Ntahondi alipitiliza na kuingia ndani ya chumba ambacho anaishi mtu huyo bila hata kufahamiana.
Kiukweli aliingia mpaka ndani, na yule ambaye mwenyeji wa nyumba hiyo alivyosikia mbwa wanabweka na kuja, na yeye pia alimfuata mgeni wake na kukimbia ndani. Wote walifunga mlango. Baada ya mlango kufungwa, basi wale mbwa waliendelea kubweka pale nje. Walibweka we, na hatimaye sasa waliona hakuna lolote. Mbwa hao waliondoka. Hapo Ntahondi akawa amenusurika na kupona. Swahiba, simulizi hii ni simulizi nzuri iliyojawa na mengi utakayoyafahamu. Saa hizi sasa ni asubuhi, na hapa tena ni mkoani Njombe. Hapa ni mkoani Njombe. Ndege wanarukaruka. Ntahondi bado yuko ndani ya nyumba ile, na sijui ni nini alikiongea mpaka amekuwa salama. Lakini sasa wakati huu asubuhi ninakutoa mkoani Njombe na nakupeleka kule aliko mkoani Tabora, wilaya ya manispaa Tabora, katika kata ya Ng'ambu, kule aliko Salome pamoja na Baharia. Jana ilikuwa ndio siku ya mazishi ya babu yake. Hatimaye sasa leo ni siku ya pili baada ya mazishi. Salome anamwaga Baharia. Joshua, nakuomba bakie salama.
He.
Sasa unaniachaje sasa? Unadhani nitabakiaje salama na wakati wewe unaondoka? Kwa nini sasa usibakie salama jamani Joshua? Ina maana umesahau kile ambacho alichokiongea babu kwamba wewe unatakiwa uwe mke wangu, nyota zetu zimeendana. Jamani Joshua. Swahiba, simulizi hii itaendelea siku ya kesho ya Ijumaa ili tuweze kufahamu Salome atabakia au ataondoka.